Leo Mungu amenipa somo katika juma hili ambalo nataka tufanyie application kwa habari ya ile damu ya utakaso na damu ya ukombozi. Nataka to put it into application. Sababu hiyo somo langu kwenye juma hili linaitwa Teso la Ukombozi. Tutajifunza kwa habari ya teso la ukombozi, teso la ukombozi. Na utaona tumekuwa tukisema tu kwa kuzoea kama desturi kwamba Yesu aliteswa, aliteswa, mpaka kuna nyimbo kabisa zina clarify mateso, mateso, na tunasema sana, lakini tunaishia tu kusema bila kugundua kwamba mateso ya Bwana Yesu yana maana sana kwa sisi ambao tunamfuata. Na ndio maana kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 22, wakati Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake alizungumza maneno haya. Luka mtakatifu sura ya 22 na ule mstari wa 15. Luka mtakatifu sura ya 22 ule mstari wa 15 anasema, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Mstari wa 16, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Maneno haya alikuwa anayasema Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake tayari anaelekea kwenye kuteswa kwake. Ni kama siku zinavyokaribia hivi, ni kama mazingira, kama wiki kama hizi za mwisho mwisho, alikuwa anasema nimetamani sana kuila Pasaka hii, kuila Pasaka hii pamoja nanyi, lakini siili tena kwa sababu nakwenda kuteswa kwa sababu ya mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini utagundua maneno machache hapa kwenye mstari wa 15. Bwana wetu alikuwa anasema, akawaambia wanafunzi wake, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Unaweza ukawaza kuna watu ambao wanafikiri kwamba Pasaka imeanza baada ya Yesu kufa na kufufuka, kitu ambacho si kweli. Pasaka haijaanza baada ya Yesu kuja, hapana. Pasaka ilikuwepo, Yesu aliikuta na Yesu akaila mara tena na tena mpaka siku ya kuteswa kwake. Lakini Pasaka Mungu alikuwa ameistructure na akawapa wana wa Israeli kama siku maalum sana ya kukumbuka mambo ya ukombozi. Na tangu wanatoka Misri, ule usiku wanatoroka Misri, of course waliondoka kwa ruhusa ya Mungu baada ya Mungu kutenda mambo makubwa, walikuwa wanaondoka Misri. Mungu aliwapa sheria akawaambia, mtamchinja mwanakondoo na mtamla mkiwa mmesimama na nyama yake mkiwa mmeichoma, mtu asile damu wala msiuvunje mfupa wake. Alikuwa anaonyesha symbolism ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mwanakondoo waliomla usiku wa kutoroka Misri ndio yule yule ambaye sisi amesulubiwa msalabani. Mungu aliwapa ishara ya kumchinja yule mwanakondoo na ile damu kuweka juu ya miimo ya milango. Ile ilikuwa ni symbolism ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana yule mwanakondoo waliopewa wana wa Israeli kumla ule usiku anaitwa Pasaka. Na ndio maana hata Yesu jina lingine, alternative name of Jesus, ni Pasaka. Yaani Yesu unaweza usimuite Yesu, kamuita Pasaka, Pasaka, haleluya, anaelewa. Hebu fungua na mimi Biblia takatifu, kitabu cha Wakorinto. Fungua na mimi tujifunze kitu fulani hapa, alafu twende vizuri sana. Uone kitabu cha Wakorinto, Paulo anasema kitu fulani, anapata ufunuo, Paulo anasema jambo fulani. Jesus. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Unaona hilo neno? Pasaka wetu, hebu sema Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kwa hiyo Paulo akapata hii revelation kwamba Pasaka wetu tayari ameshakuwa released, ametolewa kuwa sadaka, ambaye Pasaka huyo ni Kristo. Na ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka, wakati wanaondoka wana wa Israeli, na kwa nini kinaitwa kitabu cha Kutoka? Kile kinaitwa kitabu cha Kutoka kwa sababu ndio kitabu chenye taarifa nyingi za kutoka utumwani, za kutoka kwenye mateso. Kama una shida au tashwishi nyingi kwenye maisha na unatamani utoke kwenye dhoruba, utoke kwenye magonjwa, kaa sana kwenye kitabu cha Kutoka. Jifunze siri mbalimbali, mambo ya kuzigawa bahari. Roho Mtakatifu atakufunulia namna ya kutoka kwenye shida yako. Amen.
Kwa hiyo Mungu akawapa sheria, akawaambia huyu mnyama chinjeni usiku wa leo, mtakula nyama yake, huyu ndio Pasaka. Kwa hiyo yule mwanakondoo aliyechinjwa ule usiku na ile damu ikawekwa kwenye miimo ya milango ndio anaitwa Pasaka. Na ndio maana Yesu jina lingine anaitwa Pasaka kwa sababu ni mwanakondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Yohana akaonyeshwa kwenye Ufunuo akasema umestahili wewe kwa sababu ulichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ndio yule yule kwenye Agano la Kale. Amen. Hebu mshangilieni Pasaka wetu kwa makofi makubwa sana. Sababu hiyo sasa anaongea hapa Bwana Yesu. Na ndio maana kuna maandiko ambayo yana controversy. Kuna watu wanashindwa kuyaelewa, wanawaza jamani, mbona Yesu mwenyewe anasema tutakula Pasaka wakati tunajua Pasaka ni baada ya Yesu kufufuka? Ilikuwepo, ni siku maalum sana. Kwa hiyo anawaambia hapo kwamba sitaila na nyie, lakini naenda kwenye mateso. Mateso haya aliyoteswa ndio aliyotuletea sisi ukombozi. Na ukombozi wetu uko kwenye portion nyingi nyingi. Ni ukombozi wa aina tofauti tofauti. Alipokuwa anateswa Yesu alikuwa anatukomboa kwenye mambo tofauti tofauti ambayo asubuhi ya leo nataka tuanze kuiangalia machache. Amen. Jambo la kwanza, mateso ya ukombozi yalituletea ukombozi katika hatua. Ukombozi wa hatua zetu. Ukombozi wa hatua. Bwana wetu aliteswa ili kwamba hatua zetu ziweze kukombolewa. Kati ya mambo ambayo ya msingi sana kuyatazamia ni hatua za mtu. Hebu sema hatua. Hatua ndo zina determine unaelekea wapi. Nikisema mimi leo naondoka hapa kuelekea Kariakoo, lazima kuna hatua nayochukua. Siwezi nikasema nataka niende mjini nikiwa nimekaa hapa hapa, sitofika. Ili ufike unakotakiwa kwenda unahitaji hatua. Mungu anapokuleta juu ya uso wa nchi hapa, unaishi kama mtu wa kawaida. Una maisha yako ya kawaida, unamwamini Kristo hata kwa uchache, unapata kanafasi ka kusoma maandiko, japokuwa kila ukiomba unaanza kusinzia na kupiga miayo, lakini hivyo hivyo tunakwenda. Unahitaji hatua kwenda kwenye destiny ambayo Mungu amekuassign. Kama Mungu amekuleta hapa duniani na akalibariki tumbo lako ili kwamba kila utakachokizaa hapa duniani kiwe na manufaa sana kwenye taifa na ufalme wa Mungu. Ili kuweza kuzaa watoto unahitaji hatua kadha wa kadha za kupita ili kwenda kwenye uzao. Hauwezi ukamwomba Mungu kwamba Baba ninaomba uzao, ninaomba uzao, alafu wewe na mumeo mkamaliza kuomba mkabaki mnatazamana au mnaangalia television, hautopata. Kwa nini? Unapoomba unapewa, lakini kuna hatua za kuchukua kwenda kwenye ulichopewa. Amen. Kwa mfano, kama mimi Mungu ameniita kuihubiri neno la uzima ulimwenguni kote au kwa viumbe wote, kuna hatua za kuchukua. Cha kwanza, nianze kuyapekua maandiko angalau. Cha pili, naanza kufanya mazoezi kabla ya kupelekwa kuhubiri mahala fulani. Unaanza mahala fulani kwanza, ni hatua kwa hatua. Hauwezi ukazaliwa leo, umezaliwa leo tu baada ya kulia ng'aa, umezaliwa tu unamwambia mama, hospitali haina AC, tafuta hospitali nyingine tukakae. Huyo mama atakutupa na uhakika. Amen. Kwa sababu umeluka hatua. Ukiluka hatua unaleta ambiguous kwenye jamii, tunaweza tukakukataa. Unakwenda taratibu, unazaliwa leo, kwanza kabla ya kulia unapigwa pigwa kwanza, unapigwa kwanza. Dunia ya ajabu sana. Unaingia tuna kipigo. Dunia unapigwa kwanza, unapigwa mgongoni kwanza, na ukipigwa mara moja usipolia, yani ili uwe afadhali ulie kwanza. Usipolia maana yake unajiandaa kupigwa tena, na cha pili kitakuwa kikubwa kuliko cha kwanza. Kwa sababu unalazimishwa ulie. Unaweza ukalazimishwa ulie, unajua hilo? Kulazimishwa kulia kupo. Kuna mambo ukitendewa utalia tu. Kama bosi wako akiamua afanye tu, amue tu ulie, anakutana wewe, anakutazama asubuhi, unamsalimia bosi, habari za asubuhi, hapo akuitikia, anakutazama, anakuambia una siku chache sana hapa ndani, afu anaingia ndani. Utalia. Sababu hiyo kuna hatua unalia kwanza. Ukitoka kulia pale unaanza ng'aa, ndio mama anakupokea, anakunyonyesha tu maziwa, unanyonya pale, unakwenda kwa uji laini, unakwenda mpaka unatengenezwa uji wa unga, sijui nini nini, mkolokolo kule mbele, mpaka ugali unapondoa pondoa kwenye malage unapewa. Mwa, mwa, mwa. Ukikua sana upondoi pondewi, unawekewa lisani lako unasukumiziwa kule. Kwa nini? Kwa sababu umekua. Amen. Hata Mungu yuko vile. Mungu ni wa ajabu sana. Unajua Mungu ana parental pampering. Kuna kitu kinaitwa parental pampering. Yaani Mungu ukiokoka leo, ndio maana waliokoka leo wakiomba mambo yanatokea haraka sana. Mwenzangu na mimi utaelewa.
Mimi na wewe, yani mimi niliyesimama hapa na wewe, wewe ukiamua kuomba jambo Mungu atalijibu haraka sana. Ila mimi na Mzava ni mpaka jasho litoke. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mmekomaa. Si hata wewe mtoto wako akikomaa anakuja eti naomba pipi, toto la darasa la 7, naomba pipi, si unatoka hapa. Lakini kale kadogo nakaletea. Kwa nini? Kwa sababu ya parental pampering. Ndio maana kama bado hujaianza kazi ya kuhubiri Injili au kumtumikia Mungu lakini umeokoka, usikae kimya, ombaomba vitu vitatokea haraka sana. Nakupeni password. Sikae kae tu tunamsubiri Bwana. Usimsubiri Bwana. Usikute naye anakusubiri wewe uombe, kwa hiyo mnasubiriana. Amen. Sababu hiyo kunakuwa na hatua ya kwenda, hatua ya kwenda, hatua ya kwenda. Na alipoteswa Yesu alituokoa hatua zetu. Hata kwenye mambo ya biashara ambayo Mungu amekuita kuna hatua. Cha kwanza unakuwa na business proposal. Unatafuta wapi nitapata capital ya kurun hii business, nakopa kwa nani, nafanyeje, mambo ya risk analysis na makorokoro mengi. Ukishatoka hapo unapata ule mtaji wako, unaanza hatua sasa ya kuanza kuingia field. Amen. Sasa hatua hizo alikuja Kristo ili kutukomboa. Manake kila mtu unayemwamini Yesu hautakiwi hatua zako kuzuiwa, kwa sababu hatua zinaweza zikazuiwa. Wanaweza kwa kutelezesha ukateleza, ukawa kila ukianza kitu unateleza, kwa sababu hatua zimefungwa mahala. Wiki hii Mungu atupe neema, hatua zetu ziwe imara kwa jina la Yesu. Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 37. Zaburi sura ya 37 na mstari wa 23. Zaburi 37 mstari wa 23, nisome mpaka mstari wa 25. Biblia inasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Na alikuwa kijana, sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake akiomba chakula. Maneno haya ya Mfalme Daudi anazungumza kwa habari ya hatua za mtu huimarishwa na Bwana. Maana yake kutokea point A uliopo wewe kwenda point B, hii hatua yako Mungu anaitegemeza. Kutokea kwenye probation kwenda kwenye mkataba wa kudumu, hii hatua ni Mungu anaitegemeza. Kama hatua zinaweza kuimarishwa, uwe na uhakika hatua zinaweza kudhoofishwa. Amen. Kwa sababu huwezi kuimarisha kitu ambacho ni imara. Of course unaimarisha kitu ambacho ni dhaifu. Kwa hiyo Mungu anaposema hatua za mtu huimarishwa na Bwana, maana yake okay, huyu hatua za mtu zinazoimarishwa maana yake kwanza zilikuwa dhaifu. Je, nini kinafanya hatua ziwe dhaifu? Lakini bado Mungu anaweza kuziimarisha. Sababu hiyo, mpe Mungu makofi makubwa kabla tujaenda mbele sana. Vizuri sana. Hatua za mtu huimarishwa na Bwana. Na unaposema hatua za mtu huimarishwa na Bwana, unapotoka hatua A, ninaposema hatua hapa naomba unielewe, simaanishi tu kwa miguu yako unazurura hivi na kwenda makulumla, hapana. Ninamaanisha progress kutoka point A kwenda point B. Kuna watu ambao wamestaki mahali kwa sababu hatua zao zimeshikwa kwa siri, hawawezi kwenda. Kila ukianza biashara inateleza, kila ukianza kazi inateleza, yani hatua haziendi. Unapata kazi, una fedha, lakini kuna mambo huwezi ukarun. Wewe unafikiri ni bahati mbaya na matatizo kadha wa kadha, kumbe wameshika hatua kwa siri. Sasa wewe unayemkiri Yesu, mateso ya Yesu yalikuletea ukombozi wa hizi hatua zako. Na ni ngumu sana kujua hatua zimezuiwa, ila utaona acrobatic ya makosa tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza kuwa na mipango yako wewe na mumeo au na familia yako au wewe binafsi, kwamba mimi nikipata kiasi fulani nitaanza biashara fulani au nitaanza mradi fulani. Alafu unapopata kile kiasi ndio tatizo linatokea. Inapigwa simu kutoka Kiraeni kwamba bibi ameteleza kwenye ngazi, ameanguka na ndoo, kwa hiyo mguu umevunjika. Tunachanga changa hapa ili kwenda kumpeleka hospitali, tuma ulichonacho tafadhali. Unapopokea message unamshukuru Mungu sana, sema nakushukuru sana Mungu, bibi amepata tatizo na bibi ndo aliyenilea na amepata tatizo nikiwa na hela, nashukuru sana. Je, angepata tatizo nikiwa sina hela, si ningeaibika mimi mwenzenu? Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa tatizo la bibi kwa sababu una hela. Usijue kwamba limetengenezwa, kinacholengwa ni mfuko wako. Mwambie mwenzako uwe makini sana na matatizo yote unapokuwa na hela. Sababu hiyo unatoa kile kiasi unapeleka kwa bibi, hautoendelea tena. Unatafuta kingine ujazilizie. Kabla akijajaa mtoto wako anaangukiwa na sufuria la maji ya moto.
Hautojua mtu wa Mungu, hautojua, ila utaona matukio. Kuna matukio yanayotokea ili kuzifunga hatua za mtu. Hayo matukio sasa, ukiwa na maarifa haya unajua okay, hapa nimepata kitu fulani, kuna mahala na kwenda, lakini naweza kucheleweshwa hatua zangu. Ukasimama ukasema nauanza huu mradi kwa jina la Bwana, hakuna yoyote kunizuia, hakuna yoyote kunizuia, nitasonga mbele kwa jina la Yesu. Ukifanya hivyo unakuwa salama. Amen. Na ndio maana utaona kwa mfano, unaweza kuona kile kitabu cha Zaburi tena ile sura ya 17. Angalia Zaburi hii 17, alafu tuingie kwenye kuomba kwa habari ya hatua zetu leo tunapoweka msingi vizuri sana. Zaburi sura ya 17 na mstari wa 11, nitasoma mpaka wa 12. Biblia Takatifu inasema, sasa wametuzunguka hatua zetu na kuyakaza macho yao watuangushe chini, kama mfano wa simba atokae kurarua, kama mwana simba aoteae katika maoteo yake. Anasema sasa wametuzunguka hatua zetu. Hatua zinaweza kuzungukwa. Ninaomba sasa uwaze kama mtu mzima. Kama Biblia inaposema kwa habari ya hatua, kama ni zile steps za miguu ya kawaida, inawezeje kuzungukwa? Kwa sababu hata kuzungukwa mtu utaenda. Kinachosemwa hapa ni progress ya maisha ya mtu. Kinachosemwa hapa ni ustawi wa maisha ya mtu. Biblia ni sheria ya Mungu, sheria ya Mungu ni ya kiroho. Sheria ya Mungu ni ya rohoni. Inapozungumza mambo hapa, usiibebe Biblia kama ilivyo, isipokuwa ipeleke kwenye tafasiri ya kiroho. Na niliwahi kusema mahala fulani kwamba Biblia imejaa replacement. Ukiisoma Biblia kama kitabu cha history, hautoweza kuona faida yake. Biblia imejaa replacement kwa maana ya kwamba mahala ambapo Biblia inamsema Yakobo, wewe usimuone Yakobo. Wewe mtoe Yakobo, jiweke wewe. Mahala ambapo Biblia inalisema taifa la Israeli, wewe ulichukue taifa la Tanzania liplace pale. Utaona Biblia inasema na wewe. Amen. Ndio maana unapokuwa unaisoma Biblia, unasoma Mathayo, Yesu akawaambia enendeni duniani mote. Wewe usiangalie wale wanafunzi pale, jiweke wewe. Ukijiweka wewe, utaona Biblia inakupa chachu ndani yako ya kwenda ulimwenguni kote kwa ajili ya neno la uzima. Ishangilie Biblia kwa makofi makubwa sana, haleluya. Na ndiyo maana sasa inazungumza kwa habari ya progress za mtu, hatua za mtu, hatua za ndoa, hatua za mahusiano, hatua za ajira ya kudumu, hatua za kazi, hatua za uzazi. Unaweza kuoa au kuolewa, lakini tumbo likawa limeshikwa mahala, wameifunga hatua yako, wameruhusu uingie kwenye lango la mahusiano na ndoa, huko ndani ya ndoa tayari, lakini kwenye lango la uzao pale ndani wameloki, wamefunga pale. Maana yake unaweza kuingia ndani ya nyumba lakini bado hatua zako zikaishia mule mule ndani, huwezi kutoka nje na kupata mema ya nchi. Sababu hiyo Mungu atupe neema ya kuzifungua hatua zetu kwa mateso ya Kristo wetu. Amen. Then tunapotaka kuomba, kitu gani utaomba kwa ajili ya siku ya leo? Leo ninaomba kila mmoja ufanye kama introductory part, ni kama sehemu ya utangulizi, kwamba anza kujiassess kwenye maisha yako. Ni hatua gani ambazo kwako zinakwenda kwa kusuasua, au zimestaki mahala, au zimesimama mahala, au hazina progress yoyote. Inaweza kuwa ni mambo ya utumishi, inaweza kuwa ni mambo ya ajira, inaweza kuwa ni mambo ya unafanya kazi kwa kujitolea mahala, ni zaidi ya miaka 3 unajitolea volunteer, hakuna ajira ya kueleweka. Wewe hatua zako zimeshikwa mahala, kwa sababu Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Hebu sema hatua kwa hatua. Unaona Mungu anaumba dunia na kila kitu. Kwanza siku ya kwanza aliumba kakitu akaenda karelax. Haikumaanisha kwamba alikuwa amechoka, hapana. Alikuwa anatufundisha sheria ya hatua kwa hatua. Aliumba hiki akatulia kidogo, kesho akaumba hiki akatulia kidogo, akaumba vitu ambavyo angeweza hata kuumba siku moja, kwa sababu ni Mungu. Alikuwa anatufundisha sheria ya hatua kwa hatua. Na ndiyo maana unapochukua makablasha yako kuomba kazi mahala, hata kama wewe ni intelligent kiasi gani, barua zako zikipokelewa kwa siku ya kwanza lazima ujadiliwe. Hauwezi ukasema jamani, nimeshata maombi yangu hapa, fanyeni fanyeni mniajiri kesho, wiki ijayo natafuta mshahara ili nianze biashara. Niajilini jamani, niajilini. Watakufukuza na mikwaju. Kwanza watakujadili, alafu watakuita kwenye majadiliano, watakuhoji, kutakuwa na hatua kadha wa kadha, alafu subiri nyumbani mpaka majina yatoke. Na majina yanapotoka bado kuna hatua, mchakato. Sababu hiyo kuna sheria ya hatua kwa hatua. Hebu sema hatua kwa hatua. Na unaposimama kuomba sasa, unaanza kujiassess ni maeneo gani ambayo kwako hayana progress, au yana progress lakini ni mwendo wa konokono. Kwa sababu sio kila hatua ya kuentertain.
Kuna mahala ambapo unatakiwa upige hatua kwa kasi kwenda kwenye hatima yako, lakini kwa kuwa wamezifunga na kukuchelewesha unatembea kama konokono. Yaani ndani ya mwaka mmoja unaenda hatua 6, kitu ambacho sio sawa, na Mungu atasema ndani ya kwamba hapa kuna tatizo, hapa kuna tatizo, fanyia kazi. Haleluya, watu wa Mungu. Ninaomba usimame. Kwa hiyo kila mmoja leo utatamka maneno kwa habari ya hatua zako kwenye maeneo yako, hatua zako kwenye ofisi yako, hatua zako kwenye ajira, hatua zako kwenye utumishi, hatua, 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 hatua. Uliye mtandaoni na tulio hapa, kwa moyo unyenyekevu, hebu weka mkono wako kifuani useme maneno haya. Sema: Baba Mungu wa mbinguni, asubuhi ya leo ninaomba rehema zako katika jina la Yesu. Baba wa milele, inawezekana nimekukosea mahala fulani, ninaomba msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana nina hatia mbele zako, hata hatua zangu kuzuiwa. Asubuhi ya leo ninazingatia moyoni mwangu na kuja mbele zako kwa ajili ya hatua zangu. Ninaomba rehema kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyehusika na kuzishika, kuzizuia, kuzifunga hatua zangu, hatua za biashara, hatua za miradi, hatua za uchumi, hatua za mahusiano na ndoa, Baba wa milele, ninakuja mbele zako. Hatua za utumishi, hatua za uzao, yoyote aliyezuia, hatia ya Bwana, hasira ya Bwana, ghadhabu ya Bwana ikae juu yake. Kuanzia sasa nazifungua hatua zangu, nazifungua hatua zangu. Imeandikwa, hatua za mtu huimarishwa na Bwana. Nazifungua hatua zangu, nazifungua hatua zangu kwa jina la Yesu. Hatua za familia, hatua za ofisi, hatua za miradi yangu nazifungua asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Hatua za uzao nazifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu twende mbele za Bwana sote kama watumishi wa Mungu, kama watenda kazi wa Bwana, twende mbele za Bwana sote. Omba kwa habari ya hatua zako, omba kwa habari ya hatua za biashara, omba kwa habari ya hatua za ndoa. Nenda mbele za Bwana, funua kinywa chako sasa, na uliye mitandaoni ungana pamoja na sisi, omba kwa ajili ya hatua zako. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana asubuhi ya leo tena. Tumegundua kwenye neno lako kwamba hatua zetu zinaimarishwa na wewe, kwamba mienendo yetu inaimarishwa na wewe, kwamba ndoa zetu zinaimarishwa na wewe, hatua za kazi, hatua za biashara, hatua za uchumi, hatua za mapato yetu, hatua za ndoa, hatua za uchumba wetu. Baba, tunakuja mbele zako, hatua za utumishi wetu zinaimarishwa na wewe, lakini Bwana wametuonea sana kwa sababu ya udhaifu wa kiroho, wametuonea sana kwa sababu ya uchanga wa kiroho. Tumekata rufaa leo kwenye mateso ya Bwana wetu. Baba yetu uliteswa, Bwana Yesu uliteswa, kaka yetu uliteswa, ili hatua zetu ziwe sawa, ili hatua zetu ziwe wazi. Na ndio Bwana, hata mauti yako ilikwenda kwa hatua. Kwanza walikusaliti, kwanza walikukataa, kwanza walikusaliti, wakakukebehi, wakakutemea mate, wakakuchapa mijeledi, wakakupiga misumali, wakakuvika taji ya miiba, wakakuamba msalabani. Ndio Bwana ukatufia. Lakini kabla ya mauti yako kuna hatua ulizipitia Bwana. Na sisi leo kwenye maisha yetu tunazo hatua ambazo Bwana waovu kwa namna moja au nyingine wamezishika hatua zetu ili tusiende kwenye uzao, wamezishika hatua zetu ili tusiende kwenye promotion, wamezishika hatua zetu ili tusiende kwenye hatima njema. Ninaomba rehema zako, yoyote aliye hapa ambaye hatua zake zimekamatwa kwenye madhabahu za giza, kwenye madhabahu za wachawi, kwa waganga wa kienyeji, zimeshikwa mahala fulani, wamezifunga hatua zake, wamezizunguka ili asiende mbali, ili asifanikiwe, kwa sababu wanahisi akifanikiwa itawatesa wao. Baba, leo tumekata rufaa, tunaondoka kwenye vifungo vyao, tunaondoka kwenye vifungo vyao, tunazifungua hatua zetu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana kwa rehema yako, sante Bwana kwa upendo wako, sante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu katikati yetu, wewe ni Bwana mabwana. Sante Bwana Yesu, sante Mwokozi wetu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Nataka niombe kwa ajili yako. Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako kwa ajili ya mtendakazi wako huyu. Ninakuja mbele zako Bwana kwa ajili ya mtumishi huyu Ninakuja mbele zako kwa ajili ya mtu yoyote aliyoko mitandaoni na anayetufuatilia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hatua za maisha yake, hatua za biashara, hatua za uchumi, hatua za ndoa yake. Ameolewa, ameoa, yuko ndani ya ndoa na anatakiwa kupata uzao, anatakiwa kuinuka kiuchumi, anatakiwa kuzipata baraka za ndoa. Wamezifunga hatua zake, ndiyo maana ndoa yake ina misukosuko. Hana furaha na mumewe, hana furaha na mkewe, hana furaha na watoto. Anajuta kwa nini yuko ndani ya ndoa, kwa sababu amezishika hatua. Ninatamka kuanzia sasa, yoyote unayesikia neno hili, popote pale ulipo, hatua zako zilipofungwa, iwe ni kwa waganga wa kienyeji, iwe ni kijijini kwenu kwenye asili yako, katika jina la Yesu, madhabahu za giza zote zilizopokea sadaka ili kufunga hatua zako, asubuhi ya leo kama mjumbe wa Bwana, ninailani ile sadaka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yoyote iliyomwagwa mahala ili inene mabaya, ili ifunge hatua zako, katika jina la Yesu. Imeandikwa, na damu ya Yesu Kristo, mjumbe wa agano jipya, inanena mema kushinda ya Habili. Leo unaitambulisha damu ya Yesu kama damu ya kufungua hatua. Hatua za biashara yako zifunguke, hatua za ajira yako zifunguke, hatua za kazi yako zifunguke, hatua za ndoa yako zifunguke, hatua za watoto zifunguke, hatua za familia zifunguke, hatua za utumishi wako zifunguke kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa rehema yako. Pokea utukufu mwanakondoo, pokea heshima katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Shangilie Bwana kwa makofi.